Niwapongeze pia ndugu zangu washiriki wenzangu kwa nafasi hii na kuitikia wito wa kushiriki mafunzo haya. Ninaamini kabisa tutaenda kuongeza na kuboresha njia anuwai za kufanya tathmini ya utoaji wa elimu kulingana na mtaala ulioboreshwa. Hivyo mnapaswa kuwa wasikivu sana kwa kipindi hiki chote cha mafunzo na kujadiliana kwa kina. Kama nilivyoingia hapa naona mmekaa kwenye makundi. Kwenye majadiliano yale, pay attention. Jadiliana na wenzako ujue vizuri namna gani tunapozungumzia mtaala ulioboreshwa, namna gani hii elimu ya amali unakwenda kuifanyia tathmini kwenye eneo lako. Tuwe wasikivu kwa kipindi hiki chote kama nilivyowaeleza, na tuweze kuelewa kwa pamoja namna ya kutekeleza majukumu yetu hasa katika eneo la mafunzo ya amali ambalo limetiliwa mkazo katika mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2020-2023. Ndugu wana mafunzo, ninapenda kutumia fursa hii pia kuwashukuru sana na kuwapongeza sana wahisani wetu SEQUIP. Mradi wa SEQUIP ndio umebeba kazi hii. Tunawashukuru sana sana na tunaomba wasituchoke. Niendelee kuupongeza uongozi wote wa Wizara ya Elimu, management ya Wizara ya Elimu, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kuhakikisha kuwa mikakati tuliyojiwekea kwa pamoja katika kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa katika ngazi ya elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi vyuo vya ualimu kupitia miradi mbalimbali iliyopo katika sekta ya elimu inatekelezwa kama ilivyokusudiwa na kuleta matokeo bora ya ujifunzaji kwa mwanafunzi. Niwapongeze pia wawezeshaji wote kwa kuteuliwa kwenu kuendelea na mafunzo haya muhimu, kuendesha mafunzo haya muhimu. Kutolewa kwenu ndugu zangu wawezeshaji kunaonyesha jinsi mlivyo na ufahamu na ustadi, weledi, ubunifu na umahiri mlionao katika maeneo yaliyopangwa kuwezeshwa. Nina imani kuwa mtafikisha maarifa yaliyokusudiwa kwa walengwa hawa ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Tunao wawezeshaji kama walivyotamka wenzangu kutoka VETA, NACTVET, kutoka ofisi ya kamishna wa elimu, lakini kutoka pia kwenye idara yetu ya udhibiti ubora wa shule. Hawa ni mahiri, na hata wakati tunawaomba waje kutoa mafunzo tulijadiliana sana na viongozi, kwa maana wakurugenzi wakuu wa taasisi hizo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu washiriki kuwasikiliza kwa umakini sana, kwa kuwa ni watu mahiri ambao tunawaamini na wizara inawaamini na imewatuma hapa ili sasa uelewa ule watuambukizi na sisi tuweze kuwa na uelewa wa kutosha. Na nikukaribishe sana mkurugenzi msaidizi kutoka idara ya MEF, kutoka elimu ya ufundi, Dr. Mgaya, karibu sana. Hii inadhihirisha namna gani wizara ilivyoweka nguvu kwenye eneo la amali. Wakurugenzi hawa wamesafiri usiku na mchana ili kuhakikisha kundi hili la wadhibiti ubora wanapata kile kilichokusudiwa na wizara. Na mwisho wa siku management nzima ya wizara inajua kwamba hakika tumewekeza kwa wadhibiti ubora wa shule ili kuhakikisha elimu ya amali inafikiwa na tathmini yake inafanyika kadiri ambavyo wizara ingependa ifanyike. Basi ofisi zetu zote 184 nchini zitakuwa na uelewa wa aina moja. Utoaji wetu wa taarifa utakuwa wa aina moja. Kila jambo tutakaolifanya tutalifanya kwa umoja. Ukihama hata ukitoka wilaya ya Mbulu ukahamia Kilindi ni sawa na aliyeko Namtumbo na ni sawa na aliyeko Kakonko. Tunaelewana ndugu zangu? Uniformity hiyo sasa inatafutwa kwa njia ya uwezeshaji wa aina hii. Uwepo wetu hapa ni lazima tuutumie vizuri kwa manufaa yetu pamoja. Hongereni sana uwezeshaji. Hii ni zaidi kuwa mafunzo haya yataimarisha uwezo wa wadhibiti ubora wa shule, kwa kuwa ninyi mtaenda kuwa wawezeshaji wa kitaifa katika ofisi zenu baada ya mafunzo haya, ili kuimarisha utendaji wa kazi na kuleta matokeo chanya katika kusimamia utoaji wa elimu bora nchini. Mnajua tuna wadhibiti ubora zaidi ya 1700 na hapa tuko baadhi. Mtakapotoka hapa mnatakiwa mwende muwawezeshe pia wenzetu walioko ofisini. Pata kipindi, muombe W1 ndani ya ofisi yako, waelezee wenzako mafunzo haya tumeyapata, ni maeneo gani ambayo tutategemea tuyaweke vizuri, ili mpangilio wetu wa kazi tuende nao pamoja. Usifike kule ukasema nimejifunza mimi, wewe kaa kivyako, kila mtu ashike lake, mimi ndo amali. Ukiogopa kwamba kuna siku tutaita watu wengine kuja kwenye mapana, utaitwa, lakini Hakikisha na wenzako wanajua. Hiyo itakusaidia wewe katika utoaji wa taarifa kusaidiana na maafisa wenzako ndani ya ofisi moja. Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yatahusisha takriban wadhibiti ubora 340 wenye masomo ya ufundi, yani amali, pamoja na waratibu wa mikoa kutoka Wizara ya Elimu. Lengo ni kuwa na utaratibu na uratibu wa pamoja katika kutekeleza kazi ya udhibiti ubora wa shule kuanzia ngazi ya halmashauri hadi wizara. Aidha, wizara inatarajia mafunzo haya yawe endelevu na yenye tija. Mafunzo haya tunategemea yawe endelevu na yenye tija. Wa hii elimu unavyowafikia wanafunzi wetu. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa kusema kuwa serikali inategemea kuwa baada ya mafunzo haya uwajibikaji utaongezeka. Hayo ndiyo matumaini ya serikali, kwamba baada ya mafunzo haya uwajibikaji wetu unakwenda kuongezeka, ambapo ninyi kama wasimamizi mtaleta chachu kwa walimu, kwa wanafunzi na jamii katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ikiwemo ya elimu ya amali ili kutatua changamoto mbalimbali kama vile vyumba vya madarasa, samani, vifaa vya mitaala, viwanja vya michezo, karakana na maabara. Ninyi ndio jicho la wizara na mnategemewa kutoa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa ajili ya uboreshaji wa elimu. Sisi ndio tumekabidhiwa hilo jukumu sasa la kufuatia ubora wa elimu. Unapotoka nyumbani nenda barabarani, unategemea kukutana na nani? Na trafiki, si ndio? Si ndio? Dereva anayeendesha haeleweki anakokwenda, lazima trafiki atamsimamisha, si ndio? Ndio kazi yetu sasa, kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa sio majengo tu. Ubora wa elimu inayotolewa mahali pale ukoje. Na ndio maana tunafuatilia hata maandalizi ya vitabu, vitabu vikoje. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu maafisa, tukitoka hapa kwenye mafunzo haya tukasimamie hali ya utoaji wa elimu na namna hasa ya utekelezaji wa hii elimu ya amali. Baada ya kusema hayo, sasa ninatamka rasmi kuwa mafunzo ya elimu ya amali kwa wadhibiti ubora wa shule wa masomo ya amali yenye kauli mbiu utoaji wa elimu bora ya amali kutegemea tathmini makini ya ujifunzaji na ujifunzaji yamefunguliwa rasmi.
Tusimame, tusimame kupokea.
Haya mafunzo ni ya msingi sana na ni ya muhimu sana. Wizara haiwezi kutumia muda mwingi au resources nyingi, kutakuwa na ufuatiliaji. Nyie mnafuatilia kweli kwenye shughuli zetu za sekondari hapa, lakini wizara nayo itawafuatilia nyie kuona kama haya mafunzo kweli yamekuwa na tija kwenu, au tumekuja Arusha tu pamoja na mambo mengine tutalii au tufanye nini? Hapana, lazima kuwe na nini ile tunayoita value for money. Lazima ipo value for money katika mafunzo haya. Value for money ya mafunzo haya ni ipi? Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya yatawanufaisha sana nyie kwenye kazi yenu ya kila siku, na atafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri sana katika kutekeleza huu mtaala wa amali ambao serikali imeridhia kwamba uwepo. Baada ya kusema utangulizi huo kidogo, nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuweza kukaribisha rasmi ili uweze kuongea na wanamafunzo hawa na kutupa neno ambalo sasa litatujenga, litatusaidia katika kipindi chote cha mafunzo tutakapokuwepo mahali hapa. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tusimame na tumpigie makofi sana mengi sana mgeni wetu rasmi anapokuwa anakuja mahali hapa. Karibu sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.